Hello my beautiful people, kwenu nyie wote ambao mnanisikiliza ama mnayopenda kufuatilia vipindi vyetu vya Eric Burundi TV popote pale mlipo. Kwa muda huu niko pamoja na mmoja mkongwe wa zile kazi za kuigiza, legendary, ni ama niseme legendary kwenye mambo ya sanaa ya uigizaji hapa nchini Burundi, hasa hasa kusini. Mzee wangu Adoro, shikamoo.
Naam, marhaba, vipi hali?
Kwema kabisa.
Wazima kabisa.
Tupo sawa.
Si tupo karibu kwetu mtaa Bukeye, tumetulia hapa kwetu kabisa.
Yeah. Kwa siku ya leo nimependa ni kuombe kipindi tuongee, hasa hasa tulikuwa tunataka tuzungumzie swala nzima la kuhusiana na uigizaji. Tukichukulia kwamba wewe ni mwigizaji ambao umeanza kuigiza long sana, miaka ya nyuma sana, takriban mpaka sasa hivi ndio tupo tunaenda kwa miaka 18 hivi, ama 15 20 hivi. Ni kitu gani haswa kilichosababisha nyie ukasimamisha uigizaji pamoja na kundi lenu?
Sisi ndugu mtangazaji, kuistopisha kucheza maigizo, kuigiza, hasa tulikuwa na changamoto fulani kutokana, changamoto zilikuwepo kwanza ma producer, ma manager kupatikana kwa ni shida sana. Sasa mtu unajiandaa kwa pesa yako mfukoni, upate mfadhili, sio kama sasa kwa muda huu nyinyi kwa vijana wa sasa kuna maproducer baadhi wanawasaidia kwa kazi zao, lakini si enzi za nyuma ilikuwa haiwezekani. Yaani kila kitu ni wewe mfukoni, kukodi
Manyumba, nguo,
manyumba, nguo, isitoshe unachezea hoteli ya mtu, unamfanyia publication, yeye ndio unamlipa pia.
Na unamlipa pia.
Unaona, ndio sasa kuona kwamba tutatoboa mwaka gani, itatuia ngumu, tukaamua kusimamisha kazi hiyo
Ndio. Ndio. Yeah, ukichukulia uigizaji wa sasa na uigizaji wa miaka hiyo, hivi unahisi changamoto mlizokuwa mnapitia kwa sasa zingekuwa kwa zile changamoto zingekuwa hazipo, mngekuwa mpo kama muda huu, mnaona mngefikia wapi?
kwa kipindi kama hiki. Kwa muda huu ingekuwa ni muda huu tunacheza sisi hivi tu watu wa lengo kubwa sana, tuko mastaa wakubwa. Enzi hiyo tumevuma, hatuna wa kutusapoti, hakuna mtandao wa Facebook, wewe unacheza tu.
Hakuna hata mtandao ya Facebook, YouTube.
Kuna sasa watu tutatumia kamera za simu, yani simu ndio unachukua nani mapicha yale, hafu ndio unaweka kwenye mashine.
Mashoti.
Lakini kwa muda huu zipo kibao, kamera zipo kama kawaida.
Kamera zipo. Yeah.
Hata nyumbani unakuta nyumbani wanasema tucheza kitengo hiki, haupo Nyanza, upo Bujumbura, hicho unakirusha, wanaunganisha na cha huku, mambo yanakuwa sawa.
Cha huku. Yeah, hii hapa inayozungumzwa kwamba vijana wa sasa waga hawaumizi kichwa sasa kwa uandishi wa movie. Zamani enzi za nyuma kidogo ndo walikuwa hata kwenye uandishi wanaweka uandishi ule mzito, ule uandishi ambao unakuja kugusia kwenye nyoyo za watu. Hili nalo linalizungumziaje?
Sisi enzi za kwetu tulikuwa tunaandika, tunatumia vichwa vyetu. Hivi simu zina tu vitu fulani, wewe tu ukisha andika mwe simu, ukibonyeza eneo fulani fulani inakupa kila kitu, ndio unachezea pale pale.
Pale pale wa maagizo yale yale, akili.
Sisi tulikuwa tunatumia akili kwanza, unaandika. Baada ya kuandika unatafuta vijana wawili watatu, mnakaa mnajadili ile sinema, mnaisoma, kuna cha kufuta, kuna cha kuongeza, ili mambo yawe utamu kunoga.
Yanoge. Yeah, kwa ile ambayo unazungumza kwamba mnyewe uigizaji wenu ulikuwa uko perfect na wasichana kipindi hicho walikuwa ndio wanaitikia swala la movie, ila kwa sasa hapa nyumbani hamna hiyo, wasichana wa kuigiza hawapo.
Wa sasa wanapenda pesa, ndio maana hawapo. Inatakiwa unamchukua na unamlipa.
Na unamlipa vizuri.
Lakini enzi za kwetu hizo alikuwa anatamani kuonekana kwenye TV ili wamuone kwenye TV, kwenye runinga. Lakini wa sasa nataka pesa kwanza.
Yeah. Adoro, nilikuwa nataka nikuulize mpaka sasa hivi na takriban watoto wangapi?
Naam. Okay, kwa muda huu nipo na watoto watatu, wanne kwa zao tatu.
Yeah.
Una mapasa hapo.
Na mapacha. Na
Unahisi kwamba wenzako mliokuwa mnaigiza nao kama wasichana, waga wanasema msichana akiingia kwenye mambo ya movie wao inamharibia kesho yake. Kwenu nyewe wenye mlikuwa mnashirikiana nao tayari wote wapo kwenye ndoa au?
Baadhi wapo kwenye ndoa na wengine wakufanikisha kwenda kwenye ndoa.
Wale ambao hawakufanikisha, shida ilikuwa ni nini?
Hatujui ni tabia zao mbovu.
Unaamini kwamba msichana anapoingia kwenye mambo ya movie huwa anabeba mjauzito akiwa yupo nyumbani?
Hiyo inatokea. Lakini sisi tulichukua kama sisi ni makaka na madada. Tunacheza movie ile. Unacheza movie kama mke wako au mme wa mtu. Lakini sisi tukiwa kazini tunachukulia kama kaka na dada. Hiyo ilikuwa haitokei. Na tutajaribu kuziwia ili wasije hata watu wa nyuma kutuharibia.
Kipindi hicho kundi gani mlikuwa mnashindana nao?
Hapa palikuwa na kundi moja Uswahilini, ndio tunashindana nayo, lakini ilikuwa haina nguvu zaidi kama sisi.
Kwa hilo kundi la Uswahilini ilikuwa akina nani fulani fulani?
Okay, yupo kina Sango, Salumu, wakina Driver Banawera, Juma Sasiro. Au
Yeah, mpaka sasa hivi mtu akikwambia urudi kwenye game, why utarudi?
Yeah, ilo hapo tuwahi kulikaa na vijana wenzangu ambao tulikuwa wote kipindi hicho. Yupo mmoja anaitwa Kiza na Mr. Zombie. Na Mr. Zombie. Tuwahi kuikaa tukajadili ili tuanze kazi. Lakini sasa kutokana na ile changamoto kwanza ya maisha. Mimi mara nyingi nipo Makamba, nipo Bujumbura. Hapa kuonekana Nyanza ni siku kama 3 au 4 nipo hapa, hizi siku
zingine haupo.
Na kingine sasa tukakaa tukajadili tufanye aje. Je, hawa wasaidizi wale wa promoter tutawapataje kwa niaba kusupport kwa pesa?
Wawekezaji wale kuweka hela zao nini ili kazi ije kwa
ili kazi iwe fresh. Inakuwa ni tatizo kwetu.
Lakini kwa sasa ni biashara.
Kutomwambia mtu ni biashara itakuwa ni ngumu. Kama si nyinyi wenyewe kuwa kufundisha mtu, mpe elimu ya kutosha, aelewe kabisa, inakuwa ngumu sana.
aelewe Ukipata mwekezaji moja kwa moja utarudi kwenye game.
Haina shida, narudi.
Hivi unahisi wale wengine hawatokuja na wao waunde makundi yao tena mrudi kama zamani?
Wale watakapo wakiamua kufanya hivyo haina shida. Kwa hiyo kila kitu ni upinzani.
Yeah.
Kuna El Clasico ya Barcelona na Na Madrid.
Madrid.
Kuna Simba na Yanga.
Yeah.
Na sisi pia tukianza kazi wakija itakuwa ni nzuri zaidi. Itakuwa sasa ni kupambana ili ustaa kila mtu upande.
Kuna ile inayosemekana kwamba Nyanza wana Kiswahili kizuri sana zaidi ya Kiswahili cha Bujumbura.
Ndio.
Hauhisi kwamba endapo mtakapokuwa mnaigiza mtafuweka Kiswahili na movie zenu patakosekana utofauti wa movie za Kitanzania na movie za kwenu nyie?
Sisi hapa tupo mpakani.
Ndio.
Baadhi wengi tumezaliwa Tanzania.
Ndio.
Tukakulia Tanzania, tukaja tuko na watu wa miaka 5.
Ndio.
6, tukaanza shule ya msingi hapa kwetu Burundi, lakini likizo tunarudi Tanzania.
Tanzania.
Sasa ile lugha yetu ngali ya Kiswahili cha Tanzania.
Ya Tanzania.
Bujumbura wanatumia Kiswahili cha Kongo.
Ndio.
40, 20. Sasa inakuwa tofauti sana na sisi hapa.
Yeah.
Isitoshe na wasanii tunao wakubwa ni wazao hapa kwetu Nyanza la.
Ndio, ndio.
Yupo Kombozi, yupo Uncle Crazy, yupo alipo yupo Ulaya huko. Big Fizzo. Wote ni watu wa kusini.
Wa kusini. Ngoja nizungumze na hili hapa. Kutokana na haya maandamano yapo Tanzania. Ki watu wa huku kusini hakuna kitu gani kuna kitu chochote ambacho kinacho waasili?
Kutokana na maandamano yapo Tanzania, inaweza ikatuathiri sana.
Yeah.
Ile move ya kwenda Tanzania itapungua kidogo.
Yeah.
Mpaka maandamano yaishe.
Kwa wale ambao bado wana familia ambazo zipo kule.
Yeah. Kama Dar es Salaam hutoenda, vurugu ipo.
Yeah.
Lakini Tabora, Kigoma, Sumbawanga, Tunduma, kama kawaida hiyo bila shaka hiyo mikoa.
Yeah. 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 So unahisi watakuja kufunga mpaka sasa hivi. Maana Kenya washafunga, hauoni kwamba watakuja kufunga pale na baadhi ya watu hapa wana watoto zao ambao wapo kule, wengine wana familia nyingi ambazo zipo kule.
Hasa kama sisi familia nyingi ziko kule, upande wa baba, upande wa mama.
Yeah.
Wote wako kule.
Wakifunga sitaona kwamba itakuja kuwa ni kero.
Inakuwa kero sana.
Ya, ngoja nikushukuru sana kwa muda wako.
Na mimi pia nashukuru sana.
Ambao umeweza kunipatia.
Haya, asante. Kwa majina naitwa Chongera Adolf.
Yeah.
Mzao hapa Nyanza lake.
Bukeye kabisa kwetu.
Mmoja legendary kabisa.
Mkubwa sana wa maigizo.
Asante sana.
Sawa, nashukuru.